Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo hii leo. Nasema kwamba acha tuangazie tabia moja chwara. Na huwa anasema hapana taka, achana na tabia chwara. Achana na tabia chwara. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea ambapo kuna mama mmoja aliweza kuelezea hadithi ya kwake. Na ningependa niangazie kisa hicho kwa sasa. Na kabla pale nikujuze hivi. Iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Naam. Niruhusu basi tuenende moja kwa moja kwa kisa hiki ambacho ningependa tunyoroshe, maana ni tabia ya kusikitisha, tabia mbovu. Kuna mama mmoja ambaye ni wiki hii tu nipata mama huyu ambaye alifika mahali huyu mama akakiri, akasema kwamba napenda mme wangu. Anapenda mme wake na anasema kwamba mme wake amekuwa mtu mzuri, yani he's so good, amemfungulia biashara na anamfanyia kila kitu. Unaona wale waume ambao ni few, si wengi ambao unaweza ukapata wa aina hii. Mume ambaye anafika mahali mama amekupatia biashara, unapata pesa pale, lakini bado anakupatia pocket money. Yani wale wa kuspoil, ikifika weekend wakufanyia, wakuletea zawadi na nini samahani, kwa hivyo wakuletea zawadi, yani ni wanaume wale wa kuspoil, anasema let me spoil my woman. Kwa hivyo ni wanaume wa aina hiyo. Lakini la kushangaza pale ni kwamba huyu mama licha ya kuongea mazuri hayo yote kuhusu mke wake na kuhusu mume wake, mama amefika mahali anasema kwamba amepatana mtu na amemchanganya. Yani amepatana na kijana fulani alafu amemchanganya na anashindwa afanyeje. Ufanyeje? Uko na mtu mzuri, tabia gani hii? Wewe umepewa kila kitu, una ndoa yake imedumu vizuri, una mume ambaye unampenda, unasema ni mzuri, alafu ndio huyu unasema ati umechanganyikiwa. I don't know what to do. What to do what? Na saa hizo mwenyewe unasema mume wako ni mzuri. Wewe una akili poa. Unajua kuna watu wangapi wanatamani waume ambao watawatunza vizuri kama vile wako wanakutunza. Unajua ni wangapi wanatamani ndoa zao zisimame, zisitiri, ziwe na msimamo. Alafu wewe ndio huyu mpata mtu mzuri. Unajua ndio huwa wanasema watu ambao wanapata vitu vizuri hata huwa hawaoni. Sijui wanataka wasaidiweje. Uko na kitu kizuri alafu uone. Ngoja upoteze ndio utajua umepoteza. Ukifika mahali huyo mume akuache ndio utajua. Hiyo ni tabia chwara. Una mtu ambaye anakujali, anakupenda, mwanamume mzuri tu, alafu ndio huyu uko hapo unasema ni mzuri, alafu ndio huyu uko na mpango, umepotelea kwa kabenteno, ukitafuta kamtu huku nje kengine. Tabia ishindwe mfululizo. Ukipatikana afu chapo viboko tatu hivi mzuri, nyaunyo tatu hivi mzuri, alafu ache ujinga. Kwa sababu una mtu mzuri, hata mwenyewe unakiri kwamba ni mtu mzuri. Na nini nakupeleka kule kabisa? Ukikaa na yeye ama mtu akae na wewe akuulize nini nakupeleka kule nje nini? Mahaba amekupa, hela ndio hizo anakupa, ni mtu ambaye anakupenda, mwenyewe unasema ni mzuri. Una expect nini? Sasa kama ni mzuri una expect mbaya? Ndio huwa nashangaa. Ndio mtu mmoja alikuwa anasema watu ambao ni wabaya ndio labda ndio watadumisha ndoa za kwao. Kivipi? Unaangalia, niliona mmoja akitoa utafiti wa kwake, I don't know kama ni kweli, akisema kwamba wale ambao ni employers, wameajiri wajakazi, wale ambao ni employers wa tough wanawatesa, ndio unapata wafanyikazi wamedumu. Lakini wa employers wa pole wanakaa na wajakazi wao vizuri, unapata wajakazi. Sijui kama ni kweli. Unapata wajakaa wamekaa muda mtu kidogo wameenda. Sijui kama ni kweli, lakini ni tabia chwara zaidi. Unaacha ndoa yako unaenda kule, sijui unatafuta nini. Hiyo ni tabia chwara. Unasema vizuri, mume wangu ni mzuri, ushindwe mfululizo. Tabia hiyo ishindwe. Kama wewe ni mmoja wao mwenye tabia kama ya huyu mama, ama pia wanaume ambao wanasema mke wangu ni mzuri, anafanya kila kitu, alafu ndio umetafuta kingine nje. Tabia mbaya, achana na tabia chwara. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo ama siku ya leo, ningependa kusema achana na tabia chwara. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share. Ruhusu nirudie hilo, ndio napata kelele kidogo, lakini kumbusha tu kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako hapa, nitakuwa vema tena zaidi. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo, nasema achana na tabia chwara, au sio? Kwenye mimba tunasema tabia chwara, achana nayo. Subscribe and bye bye.